Awali ya yote, watukufu wa Islam, katika jioni yetu hii ya leo tutazungumzia usahihi wa Qur'ani na ukweli wa Qur'ani na uthibiti wa Qur'ani.
Bismillahirrahmanirrahim. Abale wanga olemekezeka Asilamu, pambuyo poti Mulungu tamuyamika, mtumiki tamufuniranso mafuna abwino. Choncho madzulo ano tifuna tifotokozere nkhani ya Qur'ani.
Qur'ani inakuwa ndiyo kitabu cha mwisho cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala,
Afotokoza kuti Qur'ani ndi buku losiriza m'mabuku a Mulungu.
miongoni mwa vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoviteremsha ndani ya ulimwengu.
Akuti buku limeneli ndi mchiwerengero cha mabuku omwe Allah Taala adatsitsa pa dziko lino lapansi.
Kwa hiyo hakitoletwa tena kitabu kingine baada ya kitabu hiki
Ndipo akufotokoza kuti sipadzabweranso buku lina pambuyo pa buku limeneli la Qur'ani,
isipokuwa kitasimama kiyama tu,
koma lidzakhalapo buku limeneli mpaka na pa tsiku la chiweruzo.
na wala hatoletwa tena mtume mwingine
Ndipo sadzabweranso mtumiki wina
baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
pambuyo pa mtumiki wathu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam,
isipokuwa kitasimama kiyama tu,
zimene basi zangoyima kiyama basi mpaka na pa tsiku la kiyama.
na wala hautokuja tena wala kupatikana tena umma mwingine
Ndipo sipadzabweranso kapena kupezekanso umma wina
baada ya umma huu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
pambuyo pa umma uno wa mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam,
isipokuwa kitasimama kiyama tu.
basi mpaka na chiweruzo chidzabwera.
Kwa kuwa Qur'ani inakuwa ndiyo kitabu cha mwisho,
Popeza Qur'ani ndi buku lotsiriza,
basi kinatakiwa kitabu hiki
mbe pakufunika buku limeneli
toka kilipoteremshwa
kuchokera nthawi imwe chinatsitsidwa
mpaka mwisho wa ulimwengu huu
mpaka na kumapeto kwa dziko lino lapansi,
kibakie vile vile katika usahihi wake
ndiye akuti chingotsalira momwemo monga mmene chilili, mmene lilili buku limeneli,
na kibakie vile vile katika ukweli wake
ndipo lidzatsalira momwemo monga mmene chilungamo chake chilili,
na kibakie vile vile katika uthibiti wake
zidzakhala momwemo monga mmene bukulo likutsimikizika mchoona chake,
na kibakie vile vile na lugha yake mama iliyoteremshiwa, lugha ya Kiarabu.
ndipo lidzakhala chomwecho mchilankhulidwe chake cha chilankhulo cha Chiarabu.
Na kinatakiwa kitabu hiki kibakie katika version yake moja tu,
Ndipo zikufunika kuti buku limene lingokhala mchilengedwe chake chimodzi monga mmene lilili,
kwa sababu hakitokuja tena kitabu kingine
chifukwa sipadzabweranso buku lina
baada ya kitabu hiki
pambuyo pa buku limeneli la Qur'an
isipokuwa kitasimama kiyama.
mpaka na kiyama chidzabwera.
Kwa hiyo kina jukumu kubwa Qur'ani
Kotero kuti buku la Qur'ani lili ndi malamulo akulu kwambiri.
kuliko vitabu vyote alivyoviteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Qur'ani lili ndi udindo waukulu kwambiri kuposa mabuku onse amene anabwera, amene anatsitsa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kinatakiwa kitabu hiki kiwaongoze viumbe katika wakati wote,
Ndipo buku limeneli likufunika kuti liwongolere zolengedwa nthawi zonse, nthawi ina iliyonse, nyengo zina zilizonse, komanso nyengonso zina zilizonse, anthu onse apa dziko lapansi, komanso mwina muno monse mmene anthu amakhala
muda wote, zama zote, nyakati zote, na watu wote, na mahali mote, mpaka mwisho wa ulimwengu huu.
mpaka na kiyama chibwere.
Na kinatakiwa pia kitabu hiki,
Ndipo zikufunikanso buku limeneli, popeza kuti buku limene ndililo lotsiriza,
kwa kuwa ndiyo kitabu cha mwisho, kibakie na usahihi wake ule ule
liyeneleka kuti likhale monga mmene chilungamo chake chilili m'buku limeneli,
na idadi ya sura zake zile zile
ndipo chiwerengero cha masura amene ali mQur'ani adzakhalabe momwemo mmene alili,
na idadi ya aya zake zile zile
ndiponso mavesi amene ali mQur'ani adzakhalabe mmene alili,
na idadi ya juzuu zake zile zile
komanso majuza amene akupezeka mQur'ani adzakhalabe monga mmene alili,
na idadi ya herufi zake zile zile
ndiponso mmene harifu zili mQur'ani muja zidzakhala monga mmene zilili
mpaka mwisho wa ulimwengu huu.
mpaka na dziko lidzatha.
Na pia inatakiwa kitabu hiki
Ndiponso zikufunikanso za buku limeneli,
usitokee wakati wala muda wala zama wala watu wala mahali
ndipo isabwere nthawi, anthu kapena nyengo kapena chikhalidwe cha mtundu wina uliwonse
Wakaja wakainyoshea kidole ile Qur'ani
Nadza iwowo nailoza chala, kuliloza chala buku limeneli la Qur'ani,
kwamba jambo fulani lililosemwa na Qur'ani
kuti nkhani ina yake yomwe yatchulidwa mQur'animu
katika karne ya 7
monga mu m'bado wa nambala 7
kwamba jambo hilo si sahihi,
kuti zimene zanenedwazo sizoona.
basi itakuwa kitabu hiki
Ndiye zikatero ndiye kuti buku limeneli
hakikutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala,
ndiye kuti silinachokere kwa Mulungu Allahu Subhanahu wa Ta'ala.
na pia kitakuwa kitabu hiki
Ndipo lidzakhala motero buku limeneli,
kitakuwa hakina uwezo
ndipo zidzakhala kuti kukhoza kwake padzakhala kuti palibe
kuwaongoza wanadamu wote,
kwaongolera anthu onse, zolengedwa zonse, nthawi ina iliyonse, munyengo zina zilizonse, pamaso pa anthu onse,
viumbe wote, katika muda wote na zama zote, mbele ya watu wote, mpaka mwisho wa ulimwengu huu.
mpaka na kumapeto kwa dziko lino lapansi.
Kitabu hiki toka kilipoteremshwa
Kuti buku limeneli kuchiyambireni pomwe linatsika buku limeneli mpaka na pa nthawi ino tikulankhulayi,
mpaka hivi leo haijawahi kutokea mahali popote,
ndipo silidapezekeponso pena paliponse buku limeneli, ngakhale mnyengo ina iliyonse, kapena munthawi zimene zinadusa ina iliyonse, kapena mu anthu ena aliwonse, kapena pena paliponse pa dziko lino lapansi,
wala muda wowote, wala zama zozote, wala watu wowote, wala mahali popote wakaweza kuieleza ile Qur'ani
na inena kuti Qur'ani,
kwamba jambo fulani lililosemwa katika Qur'ani
kuti chinthu chakuti chakuti chomwe chatchulidwa mQur'ani kuti chinthu chimenecho sichoona.
kwamba si sahihi. Kitabu hiki kinakuwa kiko mbele ya wakati,
Ndithu buku limeneli chimenechi chili patsogolo pa nyengo, ndiponso patsogolo pa nthawi, ndipo patsogolo pa mibado mnyengo, patsogolo pa wanthu,
mbele ya muda, mbele ya zama, mbele ya watu, mbele ya kila mahali.
ndipo patsogolo pena pamalo pena paliponse.
Kwa hiyo kitu chochote kile au jambo lolote lile
Kotero kuti chilichonse kapena mchitidwe uliwonse wochitika,
linapokuwa kwamba halijajifungamanisha na wakati fulani tu,
kuchita kuti chochitika chilichonse lomwe silinagundizane ndi nthawi ina yake,
wala watu fulani tu,
kapena anthu ena ake,
wala zama fulani tu,
kapena m'bado mnyengo ina yake,
kitu kama hicho au jambo hilo linakuwa ni la milele na milele.
akuti chinthu ngati chimenecho kapena mkhalidwe ngati umenewu udzakhala wamuyaya mpaka na kalekale.
Qur'ani ni kitabu cha daima dawamu,
Ndipo akuti buku la Qur'ani lili ndi la nyengo wa nyengo yamuyaya,
ni kitabu cha wakati wote
ndipo ndi buku limene limapezeka mnyengo zonse, komanso mu nyengo za m'bado wina uliwonse, komanso patsogolo pa anthu onse, komanso ndi momokhala mwina muli monse, mpaka na kiyama idzabwera.
na zama zote, mbele ya watu wote na mahali mote, mpaka mwisho wa ulimwengu huu. Kitabu kiliteremshwa katika karne ya 7,
Buku linatsitsidwa mu m'bado nambala 7,
lakini kiliweza kitabu hiki
koma linakhoza buku limeneli,
kueleza habari za kabla ya kuumbwa kwa ulimwengu,
kufotokozera nkhani dziko lisanalengedwe.
na kikaweza Qur'ani kueleza
Ndipo Qur'ani imeneyi idakhoza kulankhula
kwamba ule uumbwaji wa ulimwengu huu ulifanyika vipi,
kuti kalengedwe ka dziko limeneli linalengedwa motani,
na Qur'ani pia ikaeleza madhumuni ya kuumbwa kwa ulimwengu huu.
komanso Qur'ani idafotokoza zolinga za kulengedwa kwa dzikoli.
Qur'ani pia ikaweza kueleza kwamba ulimwengu huu, maisha haya yatakuwa na mwisho.
Ndipo Qur'ani idakhoza kufotokoza bwino kunena kuti dziko lino komanso ndi umoyo umenewu udzakhala ndi mapeto.
Ndio maana Qur'ani imetumia neno laibi, neno mchezo,
Ndiye chifukwa Qur'ani akuti linagwiritsa liwu loti masewera,
kwamba maisha haya yana mwanzo na mwisho.
kuti umoyo uno tili nawo dziko lapansi uli ndi chiyambi ndi mapeto.
Kwa hiyo ni laibe, ni mchezo.
Ndiye chifukwa adanena kuti dziko lapansi, umoyo wa dziko lapansi ndi chinyengo chabe.
Qur'ani pia ikaeleza jinsi ule mwisho wake utakavyokuwa, yale mambo yatakayotokea huko mwisho,
Ndipo Qur'ani inatha kufotokoza bwino mapeto a zinthu zonse monga mmene zidzakhalire nthawi imene Qur'ani idafotokoza.
hali ya kuwa kitabu kiko katika karne ya 7.
Kuchita kuti buku limeneli lidapezekwa mu m'badwo wa nambala 7.
Pia Qur'ani ikaja ikaeleza kwamba baada ya maisha haya kutakuwa na maisha mengine.
Ndipo Qur'ani yomwe idafotokoza kunena kuti pambuyo pa moyo uno udzabweranso moyo wina.
Na maisha hayo watu wataishi sehemu mbili tu, peponi na motoni.
Ndipo idafotokoza kuti umoyo umene uli nkudza anthu azakhala magawo kapena malo awiri, kumoto kapena kujanna.
Qur'ani pia ikaweza kueleza juu ya chanzo cha mtu wa kwanza kwamba aliumbwa kutokana na kitu gani,
Ndipo Qur'ani yomweyo idafotokoza ndithu mwatsatanetsatane chilengedwe cha munthu woyamba kuti adalengedwa motani.
na kizazi cha yule mtu wa kwanza kilipatikana kutokana na kitu gani,
Ndiponso ndikufotokoza kuti mbewu yoyamba imene munthu chilengedwe choyambatu mmene chinalengedwera, m'badwo woyamba umene udatuluka kuti udapezeka njira yotani, Qur'ani idafotokoza
kwa kuonyesha kitabu hiki ni kitabu chenye nguvu.
kusonyeza kuti buku limeneli ndi lamphamvu.
Qur'ani ilieleza kwamba kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi,
Qur'ani idafotokoza kuti dziko lapansi ndi mitambo isanalengedwe,
kwamba kilichokuwepo mwanzo ni maji.
kuti chomwe chinalipo pachiyambi zinthu ziwiri zikulibe ndi madzi okhaokha.
Katika sura ya 11,
Akuti msura ya 11, sura imene imadziwika ndi dzina loti Hudi, ndipo vesi yake ndi 7.
Surati Hudi aya ya 7, Mwenyezi Mungu akasema, wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayami wa kana arshuhu ala al-ma. Sadaqa Allahu al-azim. Na yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye aliyeziumba mbingu na ardhi katika muda wa siku 6, na ilikuwa arshi yake iko juu ya maji.
Qur'ani idafotokoza kuti iye ndiye Allah amene adalenga mitambo ndi nthaka ino pa dziko lino lapansi. Akuti kunena atalenga zimenezi, akuti arshi yake, bedi lake la ufumu lili kuyandama pa nyanja.
Wanasayansi wamehoji
Ndipo akuti anthu azasayansi analankhulapo pa nkhani imeneyi.
ikiwa kama kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi kwamba kilichoumbwa mwanzo ni maji,
Akuti anafotokozapo azasayansi kuti usanalengedwe kumwamba uku mitambo kumeneko nthakanso isanalengedwe, chomwe chidalipo ndi madzi.
je, yale maji yalikaa juu ya kitu gani?
Ndiye akufunsa kuti nanga madzi amenewa anakhala pa chinthu chotani?
Kwa sababu sasa hivi maji ya Ziwa Nyasa, Ziwa Victoria, Lake Tanganyika, Bahari ya Hindi yamekaa juu ya mgongo wa ardhi.
Afotokoza kuti popeza kuti nthawi ino tikufotokoza madzi a Lake Malawi, madzi a Lake Tanganyika, madzi a Lake Victoria, komanso madzi amene akupezeka mu Indian Ocean, madzi onsewo anakhala pa nthaka. Nanga madzi amenewo adakhala pa malo otani?
Na Qur'ani inasema ya kwamba kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi kwamba alichokiumba mwanzo ni maji. Je, yale maji yalikaa juu ya kitu gani?
Nanga popeza Qur'ani ikufotokoza bwino kuti Allah Taala asadalenge kumwamba ndi dziko lapansi madzi ndipo iye adali pamwamba pa madzi, nanga madziwo adakhala malo otani?
Maji yana hali kuu tatu.
Akufotokoza kuti madziwa ali ndi chikhalidwe chachikulu chitatu.
Hali ya kwanza ni hali ya umiminika,
Akuti gawo loyamba madzi amenewa akuti mchitidwe wake ndiwothika monga muja amathikira madzi,
kama vile tunavyofungua bomba,
monga muja timatsegulira paipi,
maji yakamiminika yakatoka yakaingia katika chombo,
madzi natuluka mpaipi muja nkumalowa mchiwiya, amenewo ndi madzi.
yale ni maji. Maji yakiwa katika hali ya umiminika
Akuti madzi chikhalidwe chake ndikusuluka monga muja amasuluka muja.
yanahitaji yakalie juu ya kitu.
Ndiye madzi amenewo monga mukudziwa kuti akhazikike pafunika kuti mpaka nakhale mchinthu china chake.
Hali ya pili ya maji
Akuti chikhalidwe chachiwiri cha madzi akuti ndi kuuma monga ngati ma ice block.
ni hali ya mgando. Ukichukua bakuli ukayatia maji ukayaweka kwenye friji
Akuti izi zili ngati utatenga madzi kuyika mumbale ndikuwalowesa mu fridge, mmene mmuja amauma madzi aja, amenewowo ndi madzi ndithu.
yakiganda, yale ni maji. Maji yakiwa katika hali ya mgando
Akuti madzi akapezeka kuti ali mu ice,
pia yanahitaji yakae juu ya kitu.
ndipo amafunikabe kuti iwowo madzi imene akhale mchiwiya china chake.
Hali ya tatu ya maji
Ndipo chikhalidwe chachitatu cha madzi amenewa akuti ndi kakhalidwe ka mpweya.
ni hali ya kihewa. Ukiwauliza wanasayansi, watu wa chemists,
Akuti mkafunsa anthu azasayansi, anthu amene akudziwa bwino za sayansi zimenezi, kuti madzi ndi chiyani,
kwamba maji ni nini, wanasema maji ni muunganiko wa hewa ya hydrogen na oxygen.
ndipo akufotokoza kuti iwowo yankho lako amati madzi ndi kukumana kwa mpweya wa
Hydrogen na oxygen.
hydrogen ndi oxygen. Allah.
Hewa hizi mbili zikiungana
Akuti mipweya imene iwiri ikakumana,
ndiyo inakuwa ndiyo maji.
ati pamenepo ndiyo kuti amapezeka kuti ndiyo madzi.
Maji yakiwa katika hali ya kihewa
Ndipo madzi akakhala mkakhalidwe kampweya,
hayahitaji kukaa juu ya kitu.
ndipo safunanso kuti angakhalenso pamwamba pa chiwiya china chilichonse.
Qur'ani inaposema ya kwamba kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi,
Pomwe Kurani kunena kuti Mulungu asanalenge dziko lakumwamba ndi lapansi lino,
kwamba alichoumba mwanzo ni maji,
ndiye kuti chimene adalenga poyamba ndi madzi.
yale maji yalikuwa katika hali ya kihewa.
Ndiye kuti madzi amenewo adali mkakhalidwe kampweya.
Maji yakiwa katika hali ya kihewa
Ndipo madzi amene akakhala mkakhalidwe kampweya,
hayahitaji kukaa juu ya kitu.
ndipo sakufunanso kuti angakhalenso pa chida china chilichonse.
Zile hewa ndizo zilizokuja kuvutana
Akuti mpweya umenewo ndi umene unakokana mpweya umenewo,
zikatengeneza mada moja
ndipo zinakonza chinthu chimodzi monga ntcherwa imodzi.
kama tofali moja. Ukiwauliza wanasayansi watueleze chanzo cha ulimwengu huu
Ukafunsa anthu azasayansi kuti atifotokozere chiyambi cha dziko lonse lino,
kwamba mwanzo wake ulikuwaje,
kuti chiyambi cha dziko chinali bwanji,
wanasayansi wanaeleza
akuti azasayansi amene amafotokoza motere
kwamba maumbile yote yaliyosheheni ndani ya ulimwengu huu,
kuti chilengedwe chilichonse chomwe chinapezeka mdziko lino,
ikiwemo sayari yetu inayoitwa dunia,
monga muliso mmene momwe dziko limene timakhala lomwe limadziwika ngati dziko,
kwamba maumbile yote yalikuwa ni kitu kimoja.
kuti kalengedwe ka zinthu zonsezo chinali chinthu chimodzi.
Kisha wanasema ukatokea mlipuko uliokuwa mkubwa
Ndipo iwo azasayansi akufotokoza kuti panazatuluka volcano yomwe ili yayikulu kwambiri kuchokera mchilengedwe chimodzi chija.
katika ile maada moja, mlipuko ambao
Akuti kuphulika kumene kudaphulika,
wanasayansi wanauita the Big Bang,
azasayansi amati the Big Bang, monga mmene afotokozera shehe,
ni mlipuko uliokuwa mkubwa.
akuti kuphulika kumeneko kunali kwakukulu kwambiri.
Baada ya kutokea huo mlipuko uliokuwa mkubwa,
Pambuyo pakuphulika kumeneko kumene kunali kwakukulu kwambiri,
ukaibomoa ile maada moja,
akuti unaphwanya gawo limodzi lija lidalipo lija,
vikapatikana vipande vilivyokuwa vikubwa vikubwa na vidogo vidogo,
ndiye mmenemo munapezeka mapisa amene anali akuluakulu ndi mapisa ang'onoang'ono.
vikaruka katika mwelekeo uliokuwa tofauti tofauti,
Ndipo mapisa amenewawa analumpha kulumpha kosiyanasiyana, wina kulowera uku, wina kulowera uku.
ikiwemo na sayari yetu inayoitwa dunia.
Komanso mmenemo nkuti munali gawo la dziko lomwe limadziwika kuti dziko lomwe ife tikukhalamo.
Wanasema yakapatikana maumbile yote haya
Ndipo akufotokoza kuti zinapezeka zilengedwe zonsezi
yaliyokuwa makubwa makubwa na madogo madogo,
zikulu, zilengedwe zikuluzikulu ndi zing'onozing'ono,
yaliyokuwa mbali na karibu,
zomwe zili kutali ndi pafupi,
tunayoyajua na tusiyoyajua.
zomwe timaziziwa ndi zomwe tisakuziziwa.
Na katika kutilia mkazo hoja yao hii,
Ndipo polimbikitsa mawu amenewo zimene alankhula asasayansiwa,
wanasayansi wanasema ikiwa maumbile yote yatarudishwa nyuma,
asasayansi akunena motere kuti chilengedwe chonse chitati kuti chibwezedwe pamodzi,
yanakuja kuwa ni maada moja.
basi ndiye kuti chidzakhala chinthu chimodzi.
Ukiwauliza habari hii mmejua lini,
Mkawafunsa asasayansi kuti nanga nkhani imene mwayiziwa liti,
watakwambia kama miaka 30 iliyopita.
azakuwuza monga kuti ifeyo tinamva zinthu zimenezo, tinazindikira zinthu zimenezo zaka 30 zomwe zadusazi.
Miaka 30 kwa umri wa ulimwengu
Kodi zaka 30 kuchokera mmene dziko linalengedwera
ni kama kusema jana.
ndiye zingokhala ngati kuti munthu akungoti ndi dzulo.
Kwa hiyo wanasayansi habari hii ya the Big Bang wamejua jana.
Kotero azasayansi pa nkhani imene ya Big Bang ndiye kuti anthu amenewa adziwa dzulodzuloli.
Qur'ani ilipoteremka katika karne ya 7
Akuti buku la Qur'ani litatsika mu m'badwo wa 7
katika sura ya 21
mu sura ya 21 Al-Anbiya verse 30, Qur'ani idalankhula motere.
Al-Anbiya aya 30, Qur'ani ilisema awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqa fafataqnahuma waj'alna min al-ma'i kulla shay'in hayyin afala yu'minuna. Je, hivi hawakuona wale waliokufuru
Akuti Qur'ani idayankhula motere kuti kodi sanaone anthu aja anakanira
ya kwamba mbingu na ardhi zilikuwa ni kitu kimoja,
kuti mtambo ndi nthaka zinali chinthu chimodzi,
zilikuwa ni maada moja?
zinali tu chinthu chimodzi, gawo limodzi?
Fafatakunahuma, tukaziachanisha,
Ndi akuti ife tinazisiyanisa zinthu ndikuzisiyanisa china pachokha china pachokha.
tenganisha. Qur'ani katika kutenganishwa mbingu na ardhi
Akuti Qur'ani iyi pofotokoza kusiyana kwa mtambo ndi nthaka iyi,
imetumia neno fataki ambalo tafsiri yake ni adharbatul kubra, ni mlipuko uliokuwa mkubwa.
akuti Qur'ani imeneyi yagwirisa ntchito loti fataki imwe fataki imene yafotokozeredwayo akuti ndikuphulika kumene kuli kwakukulu kwambiri.
Kwa hiyo kitabu hiki kinakuwa ndio kitabu cha kwanza
Kotero kuti buku ili ndilo buku loyamba mdziko lino lapansi,
katika ulimwengu katika karne ya 7
koma mu m'badwo wa 7 kukhoza kufotokozera nkhani
kuweza kueleza kwamba kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi kulikuwa na nini,
kuti mtambo sanalengedwe kunali chiyani,
na ule uumbwaji wa mbingu na ardhi ulifanyikaje.
komanso kalengedwe kakumwamba ndi dziko lapansi kanalengedwa kadapangika motani.
Mwanasayansi maarufu nchini Ujerumani
Akuti wazasayansi wodziwika bwino mdziko la Germany
Dr. Alfred Kroner
Dr. Alfred Kroner anafotokoza motere
ameeleza baada ya kuiona aya hii kwenye Qurani
pambuyo poti iyeyo waiona aya imeneyi mKurani muja,
kwamba Qurani ilieleza
kuti Qur'ani idafotokoza kale nkhani
kwamba kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi,
kuti dziko lapansi ndi kumwamba sanalengedwe,
kwamba alichokiumba mwanzo Mwenyezi Mungu ni maji,
kuti chimene adalenga Mulungu pachiyambi adali madzi,
kwamba yale maji yalikuwa katika hali ya kihewa,
kuti madzi aja adali mchikhalidwe cha mpweya,
na hewa zile ndizo zilizokuja kuvutana
ndipo mpweya umenewu ni umene udakokana
zikatengeneza maada moja, ndio ukatokea mlipuko uliokuwa mkubwa
nikonza chinthu chimodzi, ndiye panabwera mphuliko, kuphulika wokulu kwambiri,
katika ile maada moja,
chinthu chimodzi chija chidali pocho.
ndio yakapatikana maumbile yote
Ndimchokera mumphuliko mmenemo ndimene munapezeka zilengedwe zina zilizonse
yaliyosheheni ndani ya ulimwengu huu.
zimene zapezeka mdziko mmenemu.
Profesa Alfred Kroner anaeleza,
Profesa Alfred Kroner akuti akupitirira kufotokoza nkhani zake,
anasema lazima tujue
akuti ife mpoyenera kuti tizindikire kuti uyu Muhammadi
kwamba huyu Muhammadi alikuwa hajui kusoma wala kuandika,
kuti iyeyo ndithu anali munthu wosadziwa kuwerenga ndi kulemba,
alikuwa hajui kanuni za kifizikia
ndiponso iyeyo za fiziki zina zilizonse sanalinso kuziziwa, pena biology sanalinso kuziziwa, komanso za makhemiyazo sanali kuziziwa, komanso za kisahabatizo sanalinso kuziziwa.
wala za kibiolojia wala za kikemia wala za kihisabati. Itakuwaje mtu kama huyu
Zitheka bwanji munthu ngati ameneyo ndithu mu m'bado wa 7 iwo
katika karne ya 7 aweze kueleza habari kubwa kama hiyo,
kuti afotokoze nkhani zazikulu ngati zimene,
tena kwa usahihi uliokuwa mkubwa?
komanso kufotokoza kwake mwachoona ndipo zoona zake zili zenizeni.
Anasema habari ambazo
Akufotokoza nkhani zomwe zili
anasema sisi wanasayansi tumekuja kujua katika karne hizi za karibuni,
kuti anthu ife azasayansi, akuti ife azasayansi akuti tinazindikira zimenezi nthawi ino yaposachedwa apa,
tena kwa msaada wa vyombo mbalimbali
komanso taziusita zimenezi kudzera mu zithandizo mwa zipangizo zosiyanasiyana monga amene alili madarubini.
kama vile madarubini. Na anaeleza ya kwamba
Ndipo akupitirira kufotokoza dokotala amene kuti anthu azindikire izi
ni lazima watu wajue darubini ya kwanza ilipovumbuliwa katika dunia
kuti telescope yoyamba, darubini yoyamba itadziwika pa dziko lino lapansi,
katika nchi ya Ufaransa na yule fundi mtengeneza miwani,
dziko la ku Faransa, uja fundi wokonza magilasi, akuti buku ili la Qur'ani,
kitabu hiki Qurani ilikuwa imekuwa na umri wa miaka 1000 na kitu,
akuti nthawi imene kuti Qur'ani inali itakhala pa dziko pano zaka 1000 ndi zina zapamwambapo,
lakini Qurani katika maelezo yake
koma Qur'ani nkulankhula kwake
wanasayansi tulipokuja kuyajua hayo,
akuti ife za sayansi tidzazindikira zimenezi
tuliporejea katika Qurani
titabwerera kukayang'ana mQur'ani, tinapeza kuti Qur'ani imeneyi yafotokoza bwinobwino ndiponso mwachoona zenizeni zomwe zili zapamwamba kwambiri.
tukaikuta Qurani imeeleza kwa usahihi uliokuwa mkubwa. Anasema mimi nakubali
Akuti ine ndikuvomereza kwathunthu
kwamba Qurani si maneno ya Muhammadi
kuti Qur'ani si mawu a Mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam,
wala si kitabu alichokiandika Muhammadi,
komanso si buku lomwe adalemba Mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam,
bali Qurani ni kitabu, ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
koma kuti buku la Qur'ani limeneli ndi buku ndithu, koma mawu ali mmenemu ndi mawu Allahu subhanahu wa ta'ala.
Na huyu Muhammadi anakuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ndipo uyu Muhammadi uyu ndi mtumiki wa Mulungu.
Katika aya tuliyoitoa,
Ndipo aya imene tayifotokozayi,
Qur'ani pia imeeleza
Qur'ani yafotokoza motere.
waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin, na tumekifanya kila kitu kilichokuwa hai kufanya kutokana na maji.
Qur'ani yafotokoza kuti tachichita chinthu china chilichonse chomwe chili ndi moyo kuti chinthucho chinachokera kumadzi.
Sasa hivi wanasayansi
Kotero nthawi ina za sayansi awa avomera zimenezi ndithu
wamekubali kwamba 80%
kuti 80%
ya vitu vyote vilivyokuwa hai,
mzinthu zonse zomwe zili za moyo, akuti mbali ya madzi, gawo la madzi, akuti ndi imene imatenga gawo lalikulu kwambiri
sehemu ya maji inakuwa ni kubwa mno kuliko maada zingine.
kuposa zinthu zina zati zimene zapangisa zinthu zimenezo.
Na katika mgongo wa ardhi,
Komanso tikanena pamwamba pamsana pa dziko uno pano takhala pano,
80% ya mgongo wa ardhi
akuti 80% ya nthaka yomwe takhalapoyi ndi madzi.
ni maji. Ile sehemu ya nchi kavu
Ndipo tikanena mbali ya mtunda,
ni 30% tu.
akuti imene ndi 30% yokha.
Wamejua hivyo wanasayansi.
Akuti azasayansi azindikira zimenezi.
Qur'ani ilikuwa imeeleza
Akuti Korani inali itafotokoza kale, ndipo mibado imene inadusa kalekale,
kwa makarne mengi kwa ufasaha uliokuwa mkubwa.
ndipo inafotokoza mwatsutsutsu ndipo kufotokoza kopambana kwambiri.
Huu ni ushahidi uliokuwa wazi
Akuti ndi umboni umene ulipoonekera ndithu kuti Korani ndithu amenewa ndi mawu a Mulungu.
kwamba Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Katika sura ya 57,
Tikafika mu sura ya 57, Suratul Hadid
Suratul Hadidi, aya ya 25, Qur'ani ilieleza wa anzalna alhadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'u linnasi, sadaqa Allahu alazim.
verse 25, Korani idafotokoza msura imeneyi.
Mwenyezi Mungu alieleza, na pia na tulikiteremsha chuma kutoka angani, ndani yake hicho chuma kina nguvu na kina manufaa kwa watu.
Mulungu akufotokoza msura imeneyi kuti ndithu ife tinatsitsa chitsulo kuchokera kumwamba, ndipo mkati mwa chitsulo kumenemo muli mphamvu, ndipo kuchokera mphamvu zimenezi muli thandizo la wanthu.
Wanasayansi ndio wamekuja kujua sasa hivi
Akuti azasayansi itu mposasera pamene azindikira zimenezi
kwamba hiki chuma kinachochimbwa chini ya ardhi
kuti chitsulo chimene chimakumbidwa mnthaka umu
kiliteremshwa kutoka angani
ndi chitsulo chimenechi chinatsitsidwa kuchokera kumwamba
kikaletwa chini ya ardhi.
kubwera pa dziko lino lapansi, ndipo chitsulocho chinatsitsidwa
Kiliteremshwa kama inavyoteremshwa mvua kutoka angani mawinguni,
monga mmene imatsikira mvula kuchokera ku mitambo kugwa pansi,
ikaletwa chini ya mgongo wa ardhi.
ndipo mvula ni imagwa pamsana pa dziko lino lapansi.
Ndivyo wanasayansi wamejua sasa hivi
Akuti umo ndimene azasayansi azindikira posachedwapa
ya kwamba ilivyosema Qur'ani
kuti monga momwe Korani yafotokozera
ya kwamba chuma kiliteremshwa kutoka angani,
kuti chitsulo chinatsika kuchokera kumwamba,
wamejua kwamba ni sahihi.
ndipo zimene zatsimikiza kuti ndizoona.
Wanasayansi wamekuja kujua
Azasayansi abwera atu kuzindikira atu asafu amenewa
kwamba kile chuma ili kiweze kuumbwa kwa mara ya kwanza,
kuti chitsulo ichi kuti chilengedwe mnthawi yoyamba,
joto linalohitajika
akuti kutentha kumene kukufunika
ili kukiumba chuma,
kuti chikonzedwe chitsulocho,
lile joto ukubwa wake linatakiwa liwe ni temperature milioni 100 degrees.
ndipo akufotokoza kunena kuti kutentha kumeneko kufunika kuti kupezeke ma temperature 100 million degree kuti chitsulocho chipangidwe.
Joto kama hilo
Akuti tu kutentha kumenekoko,
halipo ndani ya dunia,
akuti pa dziko lino lapansi palibepo kutentha koti, ngakhale dzuwa lathu limene tikuliona
na wala jua letu halina ukubwa wa joto kama hilo.
kuti lilibe mphamvu ya kutentha ngati kutentha kumene tafotokoza.
Jua letu linakadiriwa kuwa na joto
Akuti dzuwa lathu limeneli akuti limangofaniziridwa kutentha kwake, ma temperature ake
temperature milioni 20 degrees.
kuti ndi 20 million degree.
Joto hilo
Akuti kutentha kumeneko
halitoshi kwa kukiumba chuma.
akuti silingakwanise kulenga chitsulo.
Joto linalohitajika kwa kukiumba chuma
Akuti Kutentha kumene kungafunike kuti chitsulo chipezeke
linalizidi joto la jua letu
akuti kweneka kuti lipambane monga mene dzuwa lilili kokwana 5 times.
kwa mara 5. Kwa hiyo wanasayansi wamekuja kujua
Kotera za sayansi tu azindikira zimenezi kuti chitsulo ichi nthawi yoyamba
kwamba hiki chuma kwa mara ya kwanza Mwenyezi Mungu alikiumba
Allahu Taala anachilenga chitsulo chimenechi
katika space, katika anga ya 35.
kuti chinalengedwa mu mlengalenga wa 35.
Anga hilo
Akuti mlengalenga umenewo
wanasayansi kuna kitu wanaita supernova.
akuti azasayansi ali ndi chida chimene chimadziwika ndi choti supernova.
Wanasema ya kwamba ulipotokea huo mlipuko
Akufotokoza sayansi kuti utangotuluka kuphulika kumeneko
katika hicho kitu kinachoitwa supernova,
mchida chimene chikudziwika kuti supernova,
kikapatikana kitu kama maji ya mvua,
akuti munapezeka chinthu chomwe chofanaziza ndithu ngati madzi a mvula.
ndiyo yakateremshwa ndani ya dunia.
Ndiye madzi amene aja anatsikira mdziko lino lapansi,
Yalipofika yakakutana na ardhi,
ndipo madzi aja atafika pa nthaka nakumana ndi nthakayi, akuti anang'amba mng'alu,
yakapenya. Yalipokwenda katikati ya ardhi,
ndipo atalowa madzi amenewo mkati mwa nthaka, ndipo atazizira madzi amenewo mkati muja mwa nthaka, akuti chimenecho ndicho chitsulo.
yalipopoa yale maji, ndiyo chuma. Qur'ani ilieleza katika karne ya 7,
Qur'ani idafotokoza zimenezi karine imene ili m'badwo wa namba 7
wa anzalna alhadida, na pia na tulikiteremsha chuma.
kuti ife ndithu tinatsitsa chitsulo.
Na hapo Qur'ani ilipoeleza hivyo,
Ndipo Qur'ani itafotokoza motero,
imeanza na harfu ya wau.
akuti inayamba ndi kuwerenga ndi harufu ya wawu,
Ile wau inafahamisha
akuti harufu imene ya wawu imazindikirisa motero
kwamba sio chuma tu peke yake
kuti chimenecho si chitsulo chokha ayi
kilichoteremshwa kutoka angani,
chomwe chinatsika kuchokera kumwamba,
bali kuna maada zingine pia
komanso pali zinthu zina mmenemo
zinazopatikana katika ardhi, zinazochimbwa katika ardhi, ambazo nazo pia ziliteremshwa kutoka angani.
zomwe zimapezeka mthaka umu, zomwe zimakumbidwa mthaka umu, zimene zonso zinatsika kuchokera kumwamba.
Lakini wanasayansi ukiwauliza
Koma za sayansi mtati kuti muwafunse pa nkhaniyi
kwamba hizo maada hizo zingine ni maada gani,
kuti nanga zimene nkunena kuti pali zinthu zina, zinthu zimenezo nzotani, iwo sakudziwanso.
hawajui. Mpaka sasa hivi wameijua moja tu, hiyo chuma.
Mpaka na nthawi ino tikufotokoza angodziwa chitsulo chokhacho.
Lakini Qur'ani katika maelezo ilipoeleza hapo,
Koma Qur'ani monga momwe idafotokozera nkhani zimene,
imeeleza ya kwamba maada hizo ziko nyingi ikiwepo chuma.
ndipo yafotokoza Qur'ani kuti zinthu zimenezo zilipo zochuluka, chimodzi mwa icho nchitsulo.
Dr. Alfred Kroner, huyu ni profesa katika chuo kikuu cha Johannes Gutenberg Mainz nchini Ujerumani.
Dr. Alfred Kroner, uyu ndi profesa amene akuti ndithu ku university yayikulu dzina lake ndi limene alitchula asheha ku dziko la German.
Yeye alipoiona pia aya hii
Akuti Yesu atasuzumira Qur'ani nayipeza aya imene anafotokoza mawu ake motere kuti Qur'ani si mawu a Mtumiki Muhammad.
akaeleza kwamba Qur'ani sio maneno ya Muhammadi, kwamba Qur'ani ni maneno ya yule aliyeziumba mbingu na ardhi.
Ndithu Qur'ani ndi mawu amene analenga dziko lakumwamba ndi lapansi.
Na huyu Muhammadi anakuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ndipo uyu Muhammad uyu amene ndi mtumiki wa Mulungu basi.
Kitabu hiki ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake.
Buku la Qur'ani ili ndi buku lomwe lilibe zokhayikitsa mkati mwake.
Ni kitabu ambacho kiko mbele ya wakati,
Akuti buku limeneli ndi buku ndithu lomwe lili patsogolo pa nyengo, akuti patsogolo pa nthawi ili, patsogolo pa wanthu,
mbele ya zama, mbele ya watu, mbele ya kila mahali.
patsogolo pa malo pena paliponse.
Angalia, kitabu kilikuwa karne ya 7,
Kuti taonani buku limeneli limapezeka atu mu m'bado wa 7,
lakini kilieleza habari za karne za mbele
koma linafotokoza atu nkhani za m'bado wakalekale,
kabla hazijafika karne hizo,
ndipo m'bado umenewo sanabwere, ngakhale nthawi imeneyi kapenanso mnyengo zimene ngakhale anthu a nthawi asana kapena pamalo pamenepo pasanabwere.
wala muda huo, wala zama hizo, wala watu hao, wala mahali hapo, lakini Qur'ani ilikuwa imekwisha fika.
Qur'ani inali tafotokoza za nkhani zimene
Ndivyo kilivyo kitabu hiki.
kuti umo ndimene buku la Qur'ani lilili.
Na hapa sisi tulipo katika karne ya 20 na 21,
Ndipo ife pano tili pano m'bado uno wa 20 ndi 21,
Qur'ani imepitiliza hapa,
Qur'ani akuti yapitiriranso pamene akuti ili Patsogolo pa nthawi yathu, akuti patsogolo pa nyengo, patsogolo pa mibado imene ikudza kumene,
iko mbele ya wakati wetu. mbele ya muda wetu, mbele ya zama zetu, mbele ya watu ambao bado hawajafika.
patsogolo pa anthu amene asanabwere pa Qur'ani akuti afika kale kumeneko.
Qur'ani imekwishafika na Qur'ani imeeleza habari.
Akuti Qur'ani itu yasimba nkhani imene
Sisi watu wa karne ya 20 na 21
anthu ife m'bado wa 20 ndi 21
hatujaweza kujua habari hizo,
akuti ifetu sitinafikirire kudziwa za nkhani zimene,
wala hatujaweza kutolea maelezo ya maelezo hayo yaliyoelezwa katika Qur'ani.
ndiponso sitinafikirire kufotokoza nkhani zomwe zafotokoza mQur'animu,
Lakini Qur'ani tayari imepita hapa,
koma Qur'ani tayari yatha kudusa pamenepo.
iko katika karne za mbele yetu
Akuti Qur'ani ili patsogolo pa mibado imene ili nkudza
mpaka mwisho wa ulimwengu huu.
mpaka na mapeto a dziko lino,
Kwa hiyo ulimwengu huu utamalizika,
kotero kuti dziko lino lidzatha,
mwanadamu atakuwa hajaweza bado
ndipo zidzakhala kuti munthu asanakhoze kufikira pamene kuyimaliza Qur'ani iyi.
kuimaliza Qur'ani. Ni kitabu ambacho cha wakati wote na muda wote na zama zote, mbele ya watu wote na mahali mote,
Akuti buku limene la abale wanga ndi buku la nthawi zonse ndi mnyengo zonse ndiponso ndi mibadwa yonse, patsogolo pa anthu onse ndiponso m'malo mwina muli monse, mpaka na dziko lidzatha.
mpaka mwisho wa ulimwengu huu. Ilipokuwa mwaka 1999,
Akuti kuchokera itafika kuchokera nthawi ya mchaka cha 1
1999
mchaka cha 1199,
ilikuwa dunia sasa ndio inamaliza karne ya 20,
akuti nthawi imeneyo ndi nthawi imene dziko limatsiriza m'bado wa nambala 20.
tunaingia mwaka 2000.
Lero tikulowa mchaka cha 2000.
Wakaeleza ya kwamba mwaka 2000 ni karne mpya,
Akuti anafotokoza kuti mchaka chimenechi cha 2000 ndi m'bado watsopano,
karne ya sayansi na teknolojia.
kuti imeneyo ndi nthawi m'bado wa science ndi technology.
Lakini katika mwezi wa Disemba
Koma mwezi wa Disemba
mwaka 1999
mchaka cha 1900
ndiyo kwa mara ya kwanza
ndiye nthawi yoyamba
wanasayansi na madaktari huko Ulaya na Amerika
akuti azasayansi awawa ndi madokotala ku Amerikako pamene anadza kuzazindikira kuti fupa ndi nyama.
wakaja wakagundua ya kwamba mfupa ni nyama. Kabla ya hapo walikuwa hawajui kwamba mfupa ni nini.
Pambuyo pa zimenezi anali asakuziwa zimenezi kuti fupa ndi chiyani.
Wamekuja kujua jambo hili
Akuti abwera kuzazindikira
mwezi wa Disemba
akuti mwezi wa Disemba
mwaka
akuti mchaka cha 1999
1999 kwamba mfupa ni nyama.
kuti fupa ndi mnofu.
Wakaja wakasema
Anthu amenewa anadza kulankhula
kwamba huu ni ugunduzi mkubwa
kuti ndithu uku ndi chivumbulutso chachikulu kwambiri ndiponso wa m'bado,
wa karne. Maredio yote huko Ulaya
akuti mawailesi onse ku Ulaya, matelevisheni onse ku Ulaya, manyuzipepala onse ku Ulaya, akuti nkhani idali yokhayokhayo kuti fupa ndi mnofu.
na matelevisheni yote na magazeti yote, habari ikawa ndiyo hiyo kwamba mfupa ni nyama. Profesa Keith Moore, huyu ni daktari bingwa
Profesa Kefmau akuti ameneyo ndi dokotala katswiri mwa madokotala
wa embryology and anatomy.
ndithu, ameneyo ndi wa embryology and anatomy,
Ni daktari bingwa wa kiini cha mimba ya mwanadamu
akuti ameneyo ndi dokotala katswiri wa mapapo a munthu
na mabadiliko yake na kukua kwake
ndi kusinthasintha kwake ndiponso ndi kamkulidwe kake
na viungo vya mwili wa mwanadamu, viungo vya mwili wa mwanadamu.
ndi ziwalo za munthu,
Huyu ndiye daktari bingwa kidunia
kuti uyutu munthu ameneyo ndiye katswiri wamkulu kwambiri pa dziko lapansi,
katika chuo kikuu cha sayansi nchini Canada.
ndipo munthu amene akupezeka mu university yayikulu ku Canada.
Akawaambia, jambo hili mnalokuja kujua leo
Anawawuza motere akuti zinthu zimene zimukuzindikira tsopano izi kuti fupa ndi mnofu, Korani Idafotokoza kalekale
kwamba mfupa ni nyama, Korani ilikwishaeleza. Katika karne ya 7,
ya m'bado nambala 7 ndiponso mu sura ya 23 aya ya 12
katika sura ya 23 aya ya 12 mpaka aya ya 14,
mpaka na mu aya ya 14.
Qur'ani ilieleza
Qur'ani idasimba nkhani zimenezo, fupa ndi mnofu.
ya kwamba mfupa ni nyama. Akawaeleza
Anawafotokozeranso anthu amene kudzera mu njira ya TV,
kwa njia ya television, akaitangazia dunia mzima,
ndipo analengezera pa dziko lonse lapansi.
akawaambia ya kwamba kitabu alichokuja nacho Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Anawauza motere kuti buku limene linabwera ndi Mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu m'bado wa 7,
katika karne ya 7, habari hii mnayojua leo
nkhani imene inu mukuidziwa palero anafotokoza kalekale mkati mwa buku lake.
tayari ameeleza Muhammad ndani ya kitabu chake, walakad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan fakhalaqna al-'alaqata mudghatan fakhalaqna al-mudghata 'idhama fakasawna al-'idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqina sadaqallahu alazim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, na hakika na tulimuumba mtu wa kwanza kutokana na udongo uliokuwa safi.
Qur'ani idafotokoza kuti ife tinamulenga munthu woyamba kuchokera ku dothi lomwe lili lokongola kwambiri.
Katika darasa la jana nimeeleza
Ndiponso mkulankhula kwanga kwadzulo nafotokoza zimenezi
kwamba baba yetu Adam alayhi salatu wasalam
kuti bambo wathu Adamu alayhi salatu wassalam
aliumbwa kutokana na udongo, na Qur'ani imetaja
analengedwa kuchokera ku dothi, ndipo Qur'ani yatchulamo zimenezi mtundu wa dothi limeneli omwe unagwiritsidwa ntchito polenga Adamu, pomulenga bambo wathu Adamu.
aina ya udongo uliotumika katika kumuumbia baba yetu Adam. Angalia ufasaha wa Qur'ani,
Taonani tikupambana kwa Qur'ani,
kwa sababu katika ardhi
popeza kuti panthaka pano
matabaka ya udongo yako ya aina tofauti.
monga mmene dothi lilili lili mzigawo zosiyanasiyana,
Qur'ani imekwenda kutaja
Qur'ani komatu yatchulamo mmenemo mpaka na mtundu wa dothi
mpaka aina ya udongo uliokuja kuchukuliwa akaumbiwa baba yetu Adam kwamba ni udongo wa sulala.
umene udazatengedwa kuti akalengedwe bambo athu Adamu. Koma dothi limene limadziwika kuti sulala.
Sulala ni udongo maalumu
Akuti sulala ndi dothi lomwe lili special m'madothi amenewa, umene limapezeka dothi limene mkati mwa dothi, ndipo dothi limenelo lili ndi zina zonse zokulitsa mmenemo, ndiponso mmenemo muli makemikals wena aliwonse mmenemo.
unaopatikana ndani ya udongo wenye virutubisho vyote na maadini yote. Sulala ni udongo ambao
Akuti sulala woti ndi dothi limene
ukitaka kukitengeneza kitu unachotaka kukitengeneza
akuti ukafuna kuti ukonzere chinthu chimene ufuna kuti ukonze iwe, akuti dothi limenelo limavomerera.
unakubali, kwa sababu kuna sampuli nyingine za udongo
Akuti popeza kuti pali sampulo zina zace za dothi limeneli sizimavomera kuti likonzedwe chinthu china chake
hazikubali kutengenezeka kitu katika jumbile unalolitaka wewe fundi.
mchilengedwe chimene iwe fundi ukufuna.
Kaukusanye mchanga,
Akuti mupite ati mkaunjike dothi mchenga uli apo, kenaka ati muthire madzi pamenepo,
alafu tia maji, ukitengeneze chungu au mtungi,
kuti pamenepo inuyo mukonze mbiya kapena mtsuko.
au kubali mchanga.
Akuti mchenga sumavomera zimenezo.
Kwa hiyo hata wale wanaotengeneza mitungi na vyungu,
Kotero kuti anthu amene amakonzatu miphika ndi mitsuko,
kuna aina maalumu ya udongo
akuti pali special dothi limene amagwiritsa
wanayokwenda kuichukua katika ardhi.
kuti imene amakatenga mthaka mmenemo.
Sampuli hiyo ya udongo
Akuti sampuli imene ya dothi limenelo ndi imene imavomera kupanga zinthu ngati
ndio inakubali kutengeneza ule mtungi.
kwanza chiwiya ngati chimenecho.
Na pia si udongo wa sulala,
Ndi chimodzimodzi dothi la sulala ili,
ukikitengeneza kitu unaweza ukaja ukakibomoa.
ukakonzera chinthu ndiponso chinthu chimenecho ukhoza kuchiphwasulaso.
Ukitaka kukirudisha tena katika jimbile la mwanzo
Ukafunanso kuti uchibwezerenso mchilengedwe choyamba, akuti dothi limenelo limavomeranso.
unakubali, kwa kuwa Mwenyezi Mungu alikusudia amtengeneze mwanadamu katika jimbile maalum,
Popeza kuti Mulungu anaganizira zimenezi kumkonza munthu mchilengedwe chomwe chili chokwanira bwino, koma kutinso azakhale munthu ameneyo, kenaka ndikumwaliranso munthu ameneyo, ndikuwola munthu ameneyo, ndiponso ndikutheratu dothi kungomaliziratu thupi lake lonse,
alafu aishi, alafu afe, aoze, asambaratishwe na ardhi. Anataka amrejeshe tena jimbile lake.
Cholinga kuti amubwezeresenso chilengedwe chake.
Udongo wa sulala unakubali jambo hilo.
Akuti dothi la sulala ili akuti umavomera chinthu chimenechi.
Kwa hiyo ufundi upo ndani ya hicho kitu kinachoitwa sulala,
Kotero ufundi umenewu ulipo ndithu mkati mwa chinthu chimenechi chimene chimadziwika ndi dzina kuti sulala.
na ndio maana neno hili sulala
Ndiye chifukwa tanthauzo lenileni lalilo loti sulala lagwiritsidwa ntchito mnjiraso ina m'madzi a mbewu ya ubereki mkalengedwe kake ka munthu m'mimba mwa mayi wake.
limetumika tena katika maji ya uzazi, katika kuumbwa kwake mwanadamu katika tumbo la mama yake. Katika surati Sajda
Akuti msurati Saba aya ya 8 Mulungu akulankhula motere,
aya ya 8 Mwenyezi Mungu anasema thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin, kisha tukakifanya kizazi chake kutokana na mchujo wa maji yaliyokuwa madhalilifu, yaliyokuwa safi.
Akuti ifetu tinakonza chilengedwe chake kuchokera m'madzi amene amayenda mnjira yothonya, ndipo madzi amenewo ali madzi abwino kwambiri.
Ndio maana unakuta neno sulala limetumika kwenye udongo,
Ndiye chifukwa mukupeza kuti liwu la sulala likugwiritsidwa kuchokera ku dothi,
na pia neno sulala limetumika katika maji ya uzazi.
komanso sulala ameneyo akupezekanso mu mbewu ya ubereki.
Ndani ya hicho kitu kinachoitwa sulala
Akuti mkati mwa chinthu chimene chimadziwika kuti sulala
ndimo alimoweka kadari yake Mwenyezi Mungu,
ndi mmene anayika kukhoza kwake Mulungu.
ufundi wake Mwenyezi Mungu katika kumuumba mtu
Ufundi wa Mulungu uli mmenemo pomulenga munthu
na kuweza kumrejeshea jimbile lake
komanso ndi kukhutitsa amubwezeresenso chilengedwe monga mmene adalili pachiyambi,
lile la mwanzo, amsimamishe kwenye mahakama yake,
cholinga kuti akamuyimisa munthu ameneyo ku khoti la chilamulo chake,
amlipe mema yake na mabaya yake.
akamulipe zinthu zake zabwino ndi zoyipa zake.
Qur'ani ikaja ikaeleza
Qur'ani tinalankhula nkhani imeneyi.
thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, kisha tukamfanya mwanadamu kuwa ni nutfa.
Akufotokoza Qur'ani kunena kuti Qur'ani idalankhula kuti ndithu ifeyo tidamchita munthu kukhala dontho.
Nutfa ni mbegu moja ya uzazi.
Akuti nutfa imene dontho limeneli akuti ndi kambewu kaubereki.
Wanasayansi, madaktari wanayeita zygoti.
Akuti azasayansi amene ndi madakitari amatchula kanthu kamene kuti zygote.
Zygoti.
Zygote.
Kwa hiyo hapo ndiyo mwanzo wa mwanadamu.
Akuti pamenepo ndiye chiyambi cha munthu.
Kwa hiyo ni mchanganyiko wa mbegu ya kiume na ya kike.
Akuti umenewo ndiko kusakanikirana kwa mbewu ya munthu wamwamuna komanso mbewu ya munthu.
Alafu inachukuliwa ile mbegu
Akuti imatengedwa mbewu imeneyi
inapelekwa
imakayikidwa
katika uterus, katika fuko la uzazi.
Akuti mthumba la chiberekero.
Qur'ani mahali hapo imepataja
Akuti Qur'ani malo amenewo yatchulapo
fi qararin makini,
kuti malo amenewo ndi malo special,
mahali maalumu hapo.
Malo amenewo ni malo ndithu okhazikika bwino.
Ile nutfa
Akuti kadontho kameneka
baada ya siku 40
akuti pakatha masiku 40 akuti imasintha chilengedwe chake,
inabadilika, inakuja kuwa ni alaka,
akuti imazakhala akuti imazakhala kagawo kamagazi, Gawo limeneli lowungana komanso lolendewera.
pande la damu lenye kuganda, lenye kuning'inia. Wanasayansi ile alaka
Akuti asayansi apotchula gawo limene la alaka
wanaita blastocyte.
Amati ndi blastocyte.
Baada ya siku 40 tena
Akuti pakathanso masiku ena 40 akuti chilengedwe chimenecho chimazasintha,
inabadilika, inakuwa ni mudhugha, pande la nyama.
Akuti zimazakhala gawo la mnofu.
Ikishatoka pale siku 40 nyingine zinazokuja,
Akuti zikabweranso siku 40 zina zomwe zili kubwera,
ile mudhugha, pande la nyama,
akuti gawo lija la mnofu lija
inakuwa ni idhama,
akuti limazakhala Limazakhala fupa.
inakuwa ni mifupa. Hapa angalia Qurani
Akuti apa tudzamvetsetsani ndi kuonetsetsa mmene ikuyankhulira Qur'an
katika zile steji za kuumbwa mwanadamu
monga mastepe akalengedwe ka munthu mmene akuyendera mimba mwa amayi wace, monga mmene Qur'ani yafotokozera Mwa ukatswiri ndithu.
katika tumbo la mama yake zilivyozitaja kwa ufasaha. Mwanadamu akitoka kuwa yeye ni mudhugha, pande la nyama,
Akuti munthu akafuna kuti iye akhale gawo la nyama,
inakuwa ile gao la mnofu linakuja kuwa ni idhama.
Lija la mnofu lija limadzakhala fupa.
Profesa Keith Moore akawaonyesha
Kuti Profesa Keith Moore adawalangiza zimenezi.
Akaambia angalia Qurani
Akuti inu yang'anani Qur'ani monga mmene ikufotokozera apo kuti fupa limeneli, kuti fupa limeneli lachokera ku mnofu.
inavyoeleza hapa kwamba ule mfupa umetoka kwenye nyama. Ulipotoka katika steji ya nyama,
Akuti utachoka mstage ya mnofu, akuti mnofu uja akuti unakhala tsopano kukhala fupa.
ile nyama ikafanywa kuwa ni mfupa. Kwa hiyo habari hii mnayojua leo,
Ndipo inu nkhani imene mukuiziwa lero inu chifukwa Qur'ani idafotokoza kalekale kuchokera mu m'bado wa 7,
Qurani ilikwishaeleza tokea karne ya 7. Ikishafanywa ile nyama
ndipo nyama ija ikakonzedwa motero
alafu inakuja kuwa mfupa, ndio inatengenezwa ile flame yake mwanadamu, skeleton.
nidzakhala fupa, ndi pamene tsopano imakonzedwa skeleton ya munthu.
Alafu baada ya hapo
Akuti pambuyo pa skeleton imeneyi,
Mwenyezi Mungu anakuja kuweka mishipa ya damu na maji.
akuti Mulungu tsopano amazabweretsa mitsempha ya magazi ndi madzi.
Inachofuatia hapo,
Chimene chimatsatira pambuyo pa zimenezi,
fakasauna al'idhama lahma, mifupa inavalishwa nyama.
akuti pambuyo poti Mulungu waika mitsempha ya madzi ndi magazi, tsopano chimene chimatsatira ndi kuverekedwa chiyani? Minofu, mifupa iyi.
Qur'ani hapa imetumia neno lahma, neno nyama,
Akuti pamene patu Qur'ani agwiritsa ntchito yoti nyama, mnofu,
kwa sababu ni kitu kilichokuwa kamili,
akuti chifukwa chake choti chinthu chimenechi chinthu chomwe chili chokwanira, ndipo chinthu chimenechi nchokwanira.
kilichokamilika. Hapa mwanadamu anakuwa sasa ni kiumbe kamili,
Akuti pamenepa tsopano ndiye kuti munthu amakhala cholengedwa chenicheni,
anasubiria kuzaliwa.
ndipo pamenepa tsopano akungodikira kuti nthawi yobadwa atu abadwe.
Profesa Keith Moore alipowaonyesha
Akuti Profesa Keith Moore atawalangiza zimenezi
ya kwamba Qurani imeeleza
kuti Qur'ani ito yafotokoza mu m'bado wa 7 kuti fupa ndithu ni mnofu, inu mukudziwa pa lero lino.
karne ya 7 ya kwamba mfupa ni nyama, na nyinyi mnajua leo, angalia kitabu hiki,
Akuti onetsetsani buku limeneli.
ilieleza karne ya 7.
Buku limeneli lidafotokoza mu m'bado wa 7,
Kwa hiyo Qurani ilieleza habari hii
ndipo Qur'ani idafotokoza nkhani imeneyi mu m'bado wa 7,
katika karne ya 7, kabla ya watu wake hawajafika katika dunia,
kuchita kuti anthu amene adzagwiritsa buku limeneli asanafike mdziko lino lapansi,
wala mahali pake hapajafika,
ndipo pamalo pake pasanafike, ngakhale nthawi yake, ngakhaletu mnyengo zake,
wala wakati wake, wala zama zake, lakini Qurani ilikuwa tayari imefika,
koma Qur'ani inali tayari itafika pamenepo, inali itafika pamenepo, iluwayembekezera anthu amenewo amene adzakhuzidwe ndi nkhani imene,
ilikuwa imefika, inawasubiri watu hao wanaohusika na habari hiyo, Qurani iende sambamba na wao.
kuti Qur'ani izende chimodzimodzi ndi anthu amene.
Na ndivyo kilivyo kitabu hiki, ina tani ya matani ya mambo imeeleza.
Akuti umoto ndi mmene buku limeneli, kuti tu buku limeneli tulasezatu matani matani a zinthu zomwe zikufotokozedwa mQur'ani.
Sisi watu wa karne ya 20 na 21
Akuti ife anthu ambado wa 20 ndi 21 ife
hatujaweza kueleza habari hizo,
akuti sitidathepo nkufotokozera nkhani zimenezi.
watakuja kueleza watu wa karne za mbele.
Akuti amene adzabweranso kufotokoza ni anthu ambado umene uli mkudza.
Ni kitabu cha wakati wote
Akuti tu buku limeneli ndi buku la nyengo, ndipo nyengo zonse, nyengo zonse zimene zikutchulidwa, ndiponso mu nthawi zonse, patsogolo pa anthu onse,
na wakati wote na muda wote na zama zote, mbele ya watu wote na mahali mote,
ndiponso ndi m'malo mwina mulimonse, mpakana kumapeto kwa dziko lino.
mpaka mwisho wa ulimwengu huu. Qur'ani katika karne ya 7
Kuti Qur'ani tu nthawi ya 7, mnyengo ya 7,
ilieleza katika sura ya pili
idafotokoza Qur'ani imene msura yachiwiri
aya ya 233,
ati verse 20, verse 233.
Qur'ani ikaeleza walwalidatu yurdhi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma radhaa, na wazazi wanawake waliozaa na wawanyonyeshe watoto wao maziwa yao kwa muda wa miaka 2 iliyokuwa kamili, kwa mwenye kutaka kutimiza malezi yaliyokuwa bora.
Qur'ani yakuti yafotokoza motere kuti inde abereka amene abereka anawa ayamwise ana wawo zaka 2 zokwanira bwino, ndipo kwa amene wafuna kutero.
Leo wanasayansi wote dunia mzima
Akuti pano tikulankhula za sayansi onse pa dziko lino lapansi,
na madaktari wote dunia mzima
madokotala Onse pa dziko lapansi
wanaeleza muda wa kunyonyeshwa mtoto ni miaka 2,
akuti amafotokoza kuti mwana ayenera kuyamwa zaka 2,
kama ilivyosema Qur'ani katika karne ya 7.
monga mmene idafotokozera Qur'ani mu m'bado wa 7.
Na hawa wazungu
Ata azungu amenewa yawa anafotokoza atu anthu amenewa
walieleza mwaka 1940
akuti anafotokoza mchaka cha 1940
mpaka 1960,
mpaka nakufikira 1960.
walieleza kwamba maziwa ya kopo
Anafotokoza azungu amenewa kuti mkaka umene ukupezeka mzitini
ndiyo bora kwa mtoto.
akuti ndiwo amene ali abwino kwa mwana, koma palero lino abweratu azindikira kuti mkaka umene uli m'mawere amayi ndi amene ali wopambana
Lakini leo wamekuja kujua ya kwamba maziwa ya mama ndiyo bora kuliko maziwa ya kopo.
kuposatu mkaka umene umapezeka mzitini.
Jambo hili
Akuti mkhalidwe uwu umene akuti tumtengo khalidwe limene latengedwa kale, ndipo latengedwa kale tu maiko onse a dziko lapansi,
tayari limechukuliwa na Umoja wa Mataifa, na wametangaza Umoja wa Mataifa
ndipo analengeza atu pa dziko lonse lapansi
kila tarehe 1
kuti pa date lililonse pa 1 kufika na pa 7 mwezi wa 9, akuti chaka china chilichonse akuti imeneyo ndi sabata yoyamwisa pa dziko lonse lapansi.
mpaka tarehe 7 ya mwezi wa 9 kila mwaka ni wiki ya unyonyeshaji duniani. Jambo hili leo
Akuti tu mchitidwe umenewo pale akuti likuyimiriridwa pamodzi
linasimamiwa pia na shirika la afya duniani WHO.
ndi
WHO
bungwe la zathanzi pa dziko lonse lapansi WHO.
pia linasimamiwa
Akuti tu bungwe limeneli limayimiriridwa ndi
na shirika linaloshughulikia mambo ya watoto
bungwe limene limagwira ntchito kutangwanikira za wana
la Umoja wa Mataifa UNICEF.
ku United Nations. Akuti bungwe limene limadziwika kuti UNICEF.
Pia jambo hili
Akuti tunkhani imene tikufotokoza apa, akuti maboma onse a dziko lapansi, dziko lonse lino lapansi, akuti mdeti ina iliyonse pa 1 kufika na pa 7 mwezi wa 9,
serikali zote dunia mzima kila tarehe 1 mpaka tarehe 7 ya mwezi wa 9 inakuwa ni wiki ya unyonyeshaji duniani.
akuti imeneyo ndi sabata yoyamwisa pa dziko lonse.
Angalia Qurani,
Akuti taonani tabale wanga Qur'ani, akuti tilinali buku loyamba mu m'bado wa 7 kufotokoza za nkhani imene,
kilikuwa ni kitabu cha kwanza katika karne ya 7 kueleza habari hii kwa ufasaha uliokuwa mkubwa.
kufotokoza tu mwatsutsutsu komwe kufotokoza kuliko.
Hapa unakuja kuona
Akuti pamenepo atu munthu kuona kuti Qur'ani
kwamba Qurani ni kitabu cha mbele ya wakati,
akuti ndi buku ndithu mazindikira tu buku la nyengo ndiponso buku la nthawi, buku la mibado, patsogolo pa pamalo pena paliponse.
mbele ya muda, mbele ya zama, mbele ya kila mahali. Kwa nini Qurani ilisema mtoto anyonyeshwe miaka 2?
Chifukwa chiyani Qur'ani idanena kuti mwana ayamwisidwe zaka 2?
Ni kwa sababu yule mtoto
Chifukwa choti mwana ameneyo
anapotoka ndani ya tumbo la mama yake
pamene akubadwa choka m'mimba mwa mayi wake, kuchokera tsiku lija loyamba
toka siku ya kwanza mpaka anafikisha miaka 2,
mpaka nakuzafika mzaka 2, akuti thupi la mwana uja akuti limakhala lilibe kuthekera
mwili wa mtoto unakuwa hauna uwezo wa kuyafanya mambo matano.
kuti likhoze kuchita zinthu 5.
Mwili wa mtoto hauna uwezo
Akuti thupi la mwana lilibe kuthekera
wa kutengeneza joto.
kuti likonze kutentha.
Pili, mwili wa mtoto
Kachiwiri, thupi la mwana akuti lilibe kuthekera kuti likhoza kusungunula mafuta.
hauna uwezo wa kuyeyusha mafuta. Tatu, mwili wa mtoto
Kuti kachitatu, thupi la mwana lilibe kuthekera
hauna uwezo wa kutengeneza kinga za mwili, antibodies.
kuti lingathe kukonza chitetezo cha thupi.
Nne, mwili wa mtoto
Kuti kafolo, thupi la mwana
unakuwa hauna uwezo
akuti tilibe kuthekera
wa kutengeneza
akuti kuti likonze
vimeng'enya vya kumeng'enya chakula.
vinthu zimene zimatha kugaya chakudya.
Tano, mwili wa mtoto
Akuti 5, thupi la mwana
unakuwa hauna uwezo
akuti silitatu lilibe kuthekera
wa kutengeneza wa kutengeneza vichocheo.
akuti lilibe tu kukhoza kukonza zinthu zimene zimatha kusonkhezera zinthu zina mthupi.
Sasa katika kipindi cha miaka 2
Akuti Nthawi imene ya zaka 2 thupi la mwana uja akuti tuuma limakonza thupi lija,
mwili wa mtoto unatengeneza ile miundombinu ya mwili.
akuti limakonza tu zinthu zimene zikupangisa kuti thupi likhale.
Mambo yote hayo
Akuti zinthu zonse zomwe tafotokozazo akuti zizatha kuthekera kwa mwana
yatakuja kuwezekana akitimiza miaka 2 yule mtoto.
akangokwanisa zaka 2 tsopano.
Sasa hapa unakuja kuona
Pamenepo pamene pamadzapezeka
Qur'ani ni zaidi ya sayansi,
akuti Qur'ani ndithu ndiyopambana pamwamba pa sayansi.
na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akuti amene ndi bora amene ali woposa posa mafuta, akuti amene ndi wopambana posa madaktari, akuti imene ndi kulemekezeka kwa Qur'ani,
ni zaidi ya profesa, ni zaidi ya daktari. Hii ndiyo hikima ya Qur'ani, kusema muda wa kunyonyeshwa mtoto
kunena kuti nthawi yoyamwitsa mwana ndi zaka 2, ndipo madaktari wonse, asayansi wonse anavomereza atu nkhani limene.
ni miaka 2, na madaktari wote na wanasayansi wote wamelikubali jambo hilo. Watukufu wa Islam, kwa kiasi hiki kwa leo
Abale wanga olemekezeka Asilamu, mu nthawi imene tagwiritsa ntchito palero
alichonikadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
pamene Mulungu wandikhozesa ine kuti ndipange zimenezi, kuifotokoza Qur'ani imeneyi monga mmene ilili zona zake ndiponso kutsimikizika kwake,
katika kuieleza Qur'ani, ufasaha wake, usahihi wake, ilivyokuwa mbele Qur'ani ya sayansi,
monga mmene Qur'ani ilili patsogolo ndi sayansi, akuti palero lino tikumalizira pamene.
leo tunaishiria hapa. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.